Mimi naitwa Eleutherius Joseph Wela. Mama yangu anaitwa Evangelista Joseph Wela, huyu ambaye tunaadhimisha tumemzika leo. Siwezi kusahau huyu mama, ndio maana wakati wa kumzika pale nimelia sana. Huyu mama ndiye aliyeninunulia suruali ya kwanza wakati tuko kijiji cha Liwengi. Tulikuwa tunachunga ng'ombe, mbuzi na tulikuwa tunavaa rubega. Rubega ile ya kufunga hivi basi, na chini hakuna viatu. Lakini yeye kwa kupitia biashara zake za pombe alikazana kutusomesha na akaninunulia suruali, akanifungia ndani kwamba suruali hii wanavaa hivi na hivi na hivi. Ilikuwa mtumba, nakumbuka vizuri sana. Akakazana kutusomesha, especially mimi alinisomesha sana.
Bibi yetu Samfuse kwa shangwe na fifijo kwa kufikisha miaka 101. Hii imetupa funzo na sisi inatakiwa tujifunze kama jamii ambaye tupo, ambaye tunasubiri kwenye safari hii ya mwisho.
Haya, ndio tunaondoka taratibu taratibu. Naomba Mungu alimtunza kaishi mpaka miaka ya ziada, hivyo basi hatusana neno sherehe, kwa kuwa Mungu alimtunza kaishi mpaka miaka ya ziada, hivyo basi hatusikitiki, bali tunasherehekea, na ndio maana tunatembea tunaelekea kanisani kwa msafara wa kuonyesha kwamba Mungu alimtunza, Mungu alimleta, lakini hatimaye amempenda sasa na akamtoa. Ndivyo ambavyo safari yake ya mwisho ilivyo. Asante Mungu, asante kwa maisha hayo, asante kwa baraka hizo. Mwenyezi Mungu ampokee marehemu mahala pema peponi. Amin. Waimbaji, naomba tusogee eneo la tukio.
Alisoma elimu ya watu wazima. Ndoa. Alipata sakramenti ya ndoa takatifu mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 1976 na Joseph Anselin Wela. Familia na watoto. Marehemu alijaliwa kupata watoto 8, wa kiume 5 na wa kike 3. Pia marehemu ameacha wajukuu 34 na vitukuu kadhaa. Kifo. Marehemu alipatwa na umauti tarehe 1 mwezi wa 7 2025 saa 12 jioni. Shukrani. Familia ya Mzee Joseph Wela inatoa shukrani kwa parokia ya Ubungo Kibangu, kwa paroko na waumini wote kwa huduma za kiroho alizokuwa akipata marehemu. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa parokia ya Mtakatifu Yohane Mwinjili Kifanya kwa mapokezi na kufanya ibada ya kumwaga mama, bibi na dada yetu. Pia familia inatoa shukrani kwa majirani, marafiki na watu wote waliojumuika nasi katika kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Eleutherius Joseph Wela. Mamangu anaitwa Evangelista Joseph Wela, huyu ambaye tunaadhimisha tumemzika leo. Mimi ni mtoto wa kwanza wa kiume kwa huyu mama aliyezikwa leo, na ni mtoto wa pili kwa uzao wake. Wa kwanza ni dadangu anaitwa Epifania Sawela ambaye yuko Mbeya, na nayefuata mimi na wadogo wengine. Jumla huyu mama alituzaa watoto 10. Wawili walikufa bahati mbaya wakati bado wachanga. 8 tukawa hai, lakini katika wanane wawili wamefia ukubwani. Mmoja amekufa mwaka 1999 aliyenifuata mimi. Mwingine amekufa mwaka juzi, watatu kutoka mimi. Mama huyu Evangelista Joseph Wela au Samfuse maarufu, Samfuse kwa maana ya jina la ukoo wao, alizaliwa mwaka 1924 tarehe 1 Februari katika kijiji kimoja kinaitwa Liwengi, ni kilomita karibu 14 hivi kusini kuelekea Songea, na amefariki tarehe 1 Julai 2025 Dar es Salaam. Na hakuwa na tatizo lolote kwa miaka hiyo. Kwa tarehe hizo za kuzaliwa na kufa utakuta ameishi miaka 101 kasoro miezi 7 kutimiza 102. Hakuwa na kisukari, ila alikuwa na pressure kidogo, kwa maana alikuwa anatumia dawa kwa ajili ya kucontrol pressure yake. Na alikuwa kidogo, shauri ya umri, alikuwa na kusikia ilikuwa tatizo kidogo, lakini hatimaye alikuwa na, mnaweza mkasikilizana kama ukiwa karibu na kusema kwa sauti kubwa. Tunaitazama ni faida au ni positive kwa upande sisi wetu wa familia, kwa sababu hata alikozaliwa yeye, alikotoka katika ukoo wake akina Mfuse, wapo walioishi miaka mingi, lakini kwa sababu ilikuwa ni miaka hiyo iliyopita, bado hata uhuru ulikuwa haujakuwepo, hatuwezi kujua kikamilifu ni miaka mingapi walioishi, lakini ni kama ulisi amepata kutoka kwenye ukoo wake akina Mfuse, na imewezekana hivyo kwa sababu ya kwanza, faida aliyoipata ni kusomesha watoto. Mama huyu alikuwa na jitihada kweli kweli ya kutusomesha sisi. Sisi ndio aliyetusomesha.
Tulikuwa tunaishi kijiji moja kinaitwa Liwengi, na kabla ya kuhamia hapa mwaka 74, kama mtakumbuka vile vijiji, nyinyi mlikuwa mjazaliwa wakati huo. Kulikuwa na program ya serikali ya inaitwa villagization au sogeza, mnahamia mahali pamoja ili serikali iweze kuwapa huduma ya pamoja, hospitali, shule, vitu kama hivyo. Na baba yetu alikufa 1988, kwa hiyo mpaka sasa ni miaka 37 iliyopita. Kwa hiyo tulimchukua sisi wakati baba amefariki, tukaja naye Dar es Salaam, tukawa tunamtunza huko kwa ajili ya kutokumwacha huku na kutuma matumizi huku. Kwa hiyo ni hasa ni kutokana kuwa karibu na huduma ya afya kwa kule Dar es Salaam. Na kwa kuwa sisi watoto wake alituweka kwenye elimu nzuri, tunajitambua na tulikuwa na nafasi nzuri nzuri, basi ilikuwa ni rahisi kwa kumhudumia. Nadhani hasa ni mambo ya kuiga maisha ambayo sio asilia ya sisi wa Tanzania. Pili, zamani wazee wetu walikuwa wanalima na kuvuna na kula wao wenyewe, lakini sasa hivi vyakula vingi vinaingizwa kutoka nje, na vijana wa sasa hivi kula vyakula tunavyolima sisi hapa wanaona ni shida, wanaona kama wanapunguziwa hadhi, wanapendelea kula vyakula vinavyotoka nje ambavyo vinakuwa preserved na makemiko chungu nzima ambayo wanakula huko huko. Sasa mle wana develop magonjwa chungu nzima, makansa, ma TB, kila aina ya maradhi. Hapana, yeye hakuweza kusimulia, ila baba yetu alikuwa na mwanga kidogo zaidi ya elimu kuliko mama. Baba yetu alikuwa mwalimu, kwa hiyo alikuwa anachangia kwa kuhamasishana kwa vijijini, kumchukia mkoloni, kumsikiliza zaidi Nyerere. Ni kweli alichangia kwa, sio direct, indirect, kwa kuwa na pamoja na baba. Kwa bahati mbaya sana vijana sasa hivi ni kinyume. Kwa mfano, baba ukiwa na mali, kijana anataka achukue mali zako. Kwa hiyo ile kukutunza anaona kama unamchelewesha. Wakati sisi kizazi cha zamani tulikuwa na ari ya kulipa, ya kupay back kwa ajili ya matunzo aliyokufanyia mama yako. Kwa hiyo ni kinyume kabisa kwa mtizamo wangu ninavyoona. Siwezi kusahau huyu mama. Ndio maana wakati wa kupumzika pale nimelia sana. Huyu mama ndiye aliyeninunulia suruali ya kwanza wakati tuko kijiji cha Liwengi. Tulikuwa tunachunga ng'ombe, mbuzi na tulikuwa tunavaa rubega. Rubega ile ya kufunga hivi basi, na chini hakuna viatu. Lakini yeye kwa kupitia biashara zake za pombe alikazana kutusomesha na akaninunulia suruali, akanifungia ndani kwamba suruali hii wanavaa hivi na hivi na hivi. Ilikuwa mtumba, nakumbuka vizuri sana. Akakazana kutusomesha, especially mimi alinisomesha sana. Kaenda mpaka vyuo huko, vyuo vikuu, nikapata kazi nzuri mpaka Umoja wa Mataifa, nchi mbalimbali nimekaa. Kwa hiyo namkumbuka mno, na akasema watunze wadogo zako. Ndio nikapokea msalaba kutunza wadogo zangu. Wadogo zangu wote nikachukua ile msalaba kuwasomesha. Ndio hao unaona watu wengine marginal director wa nini, kwa kufuata mlorongo wake na wosia wake. Elimisha wadogo wako, kwa sababu hiyo ndio rasilimali pekee unaweza kuwaachia ndugu zako, wasikusumbue uzeeni. Mimi ni mtawala na fedha. Nimeanzia pale Dar es Salaam, shirika moja inaitwa UNDP, United Nations Development Program. Nikatoka nikaenda kufanya kazi Equatorial Guinea, mji mmoja unaitwa Malabo. Nikatoka nikaenda kufanya kazi Angola, mji mmoja unaitwa Luanda. Nikatoka nikafanya kazi mji mmoja unaitwa Douala, Cameroon.
Ukiacha mikutano mbalimbali Europe, Amerika na nini. Ndio hivyo.
Bibi yetu Samfuse kwa shangwe na fifijo kwa kufikisha miaka 101. Hii imetupa funzo na sisi inatakiwa tujifunze kama jamii ambaye tupo, ambaye tunasubiri kwenye safari hii ya mwisho. Inatakiwa tutende matendo mema ili na sisi tuweze kufikia pengine hata miaka 70 au hata ikazidi ikawa 80. Kitu cha kwanza, hatumchi Mungu. Hatumchi Mungu ni vile vile hatutendi matendo mema ambayo ya kumpendeza Mungu. Hayo ndio yanapelekea vijana wengi kupelekea ulimbukeni. Kwa siku ya leo tumeiweka kama ni sherehe ya kumsindikiza bibi yetu Samfuse. Tumechinja ng'ombe watatu. Hii tumeweka kama ni sherehe yake ya mwisho ya kumsindikiza bibi yetu. Tukusanyike kwa kumsindikiza bibi yetu Samfuse kwenye ibada yake ya mwisho. Kwanza sasa hivi tunaelekea kanisani. Twende kwanza kanisani, baada ya hapo tunaelekea mazikoni. Baada kwanza ibada ya pili mazikoni. Kwa hiyo tunawaarifu majirani wote, ndugu wote wakaribie, twende tukamwage bibi yetu safari yake ya mwisho. Sisi tunasema kama leo ni harusi yake ya mwisho.
Kupita kuona kwamba maisha yetu haya yana baadaye, yana maisha ya kuishi baadaye. Hapa duniani ni mambo ya kupita. Hapa duniani sio sehemu ya kuwekeza kwa milele, ni sehemu ambayo tunajua kwamba tutajiandaa kwa maisha ya baadaye kuishi milele huko mbinguni. Ndio maana tunakumbushwa uwepo wa maisha yetu hapa duniani. Tujiandae vyema ili yale ambayo tunafanya hapa duniani yawe kwa ajili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ili yaweze kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tukitizama maisha ya Evangelista Samfuse, ameandika kitabu kizuri na tumekisoma. Mimi na wewe wanaparokia Kifanya, mimi na wewe wakazi wa Dar es Salaam, tumeandika vipi vitabu vyetu? Je, siku ya kufa kwetu tutajiandaa kwa namna hii? Siku ya kufa kwetu ni nani ambaye atatujulia? Je, tumejiandaa vyema kwa ujio wa pili wa Mwokozi wetu? Maisha baada ya hapa tumeyapanga pangaje? Je, tutaishi kwa tahadhari au tutaishi kana kwamba hatutakufa? Basi tunaalikwa tuwekeze, tujiandae vyema maisha hapa duniani ili yawe kwa ajili ya kuwapendeza binadamu wenzetu na pia yawe kwa ajili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maisha ya ndugu yetu Evangelista Samfuse yatupatie mfano mzuri wa kuigwa na sisi siku moja tuweze kurithi uzima wa milele. Na pia tumuombee ili siku moja aweze kuwa meza moja na yeye ambaye alimwalika alipokuwa hapa duniani. Raha ya milele umpe Bwana. Ndugu yetu Evangelista Samfuse apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Moja moja tu. Magari yetu kadiri atakapoingia yatabaki hivyo hivyo, kwa sababu ile barabara inatupa. Kwa hiyo usigeuze gari, ukifika makaburini usigeuze gari.
Wa mpendwa wao, watani zake hawa, watani zake mpendwa wetu Evangelista wamembeba mpendwa wao. Haya, wajukuu, naomba mwende mkasimame upande wa kule, tukasimame upande wa kule, tusimame nyuma ya mapadri hapo,
Kuza makaburi ya wote wa kuaminio, ili makaburi hayo yanapotumika kuzika wafu yaongeze tumaini lao la ufufuko. Ulibariki kaburi hili, umjalie kwa huruma mtumishi wako Evangelista Samfuse, ambaye mwili wake utalala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua wewe uliye ufufuko na uzima, na katika nuru ya uso wako aone mwanga milele kule mbinguni, unaishi na kutawala milele na milele. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
kushusha mwili huu kuingiza ndani kabisa. Niwaombe sasa, kwa kuwa tunatoa buriani kwa mpendwa wetu, tukimpa heshima ya mwisho mama yetu, wengine bibi yetu, wengine shangazi, bibi, shemeji, nani. Mwili unapoingia tutakuwa tunapunga mikono, ishara ya kuaga, tutakuwa tunapungia mikono wakati mwili ukiingia. Lakini nimwombe mtoto wake wa kwanza aje hapa awakilishe. Atapewa ishara na mtaalamu wetu wa mashine hii nini afanye ili mwili huu uweze kuanza kuingia ndani. Wanafamilia, naomba tusimame. Fundi, Utabonyeza kitufe hapo, kisha mwili huu utaanza kushuka taratibu, ndio tutakuwa tunapunga mikono. Wajukuu naona bado hamjasimama, tunampa heshima bibi yetu. Tuvumilie kidogo ili zoezi ufanye tena, na kwa sababu umetoka mbali, basi tuvumiliane. Tayari mwili wa mpendwa wetu Evangelista sasa ndio unaingia katika nyumba yake aliyoandaliwa, nyumba ambayo hakika hatutamuona tena. Tutakutana naye mbinguni ambako ndo makao ya sisi sote, utakuwa huko. Wote tupunge mikono kumwaga, tunamwaga hivi bye bye. Evangelista bye bye, bibi, mama, shangazi mpendwa, wewe uliishi nasi kwa upendo na ukarimu, lakini hatimaye leo basi tena hatutakutana. Mungu yeye aliyeanzisha kazi yake ndani yako, yeye mwenyewe akakupokea katika makao yake ya milele. Kwa kuwa alikuumba katika utakatifu, yeye mwenyewe atakupokea katika utakatifu. Ndugu zako na marafiki zako wanakupongeza na kukushangilia, maana kwa namna ulivyoishi tunamshukuru Mungu kwa maisha yale ambayo Mungu alikujalia na leo ameamua kukutwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Wote tuseme amina. Zege hilo ni wajukuu wote. Mtafanya kazi hiyo wajukuu, kwa sababu ndio mnamzika bibi yenu. Kwa hiyo nitaomba ushirikiano mkubwa, hata kama hujawahi kushika zege, leo shughuli unayo. Watatuongoza mafundi wetu kazi hii na tutakuwa tumetekeleza. Kenneth, mnaombwa huku kwenye kundi la wajukuu hamuonekani. Beni na Kenneth ilisha au kauzembe fulani kapo. Tuendelee, tuendelee. Zege limeanza, zege limeanza. Hakuna kulala. Twende.
Uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Amani kwako.
Amina. Hilo ni la mama, naomba lije huku mbele kabisa. Lije huku. Nikae tazame kule. Pole mama, lakini pia tumshukuru Mungu kwa maisha ya mama yetu.